Zangu wapenzi watazamaji, karibuni tena katika kipindi chenu cha Goodwill na Jamii na Jamii na Jamii.
Baada ya mazungumzo hayo, ninatoa wito kwa hususan jamii yetu ya Tanga, lakini hususan wazazi, walezi wa Tanga, maana ndio sisi tunahudumia hii jamii ya Tanga, si maafisa ustawi kwa ajili ya Wanatanga. Ninatoa wito kwamba tuwe macho wazazi. Wazazi tuwe macho kwa sababu wazazi au walezi wote wamepewa jukumu la kulea hususan watoto. Tuwe macho kwa sababu kuna kesi nyingi za ulawiti watoto wa kiume shuleni, na ukizifuatilia chimbuko lake limetokea majumbani ambako sisi watu wetu wa dhamana ya kuwalea watoto tumelegea kwenye malezi. Kwa hiyo naomba tushiriki kwenye kusikiliza elimu kama hizi, lakini tufanye kwa vitendo kwenye swala la malezi. Hapo ndio ambapo tumekosea kwenye malezi, tujue tumekosea wapi. Kwa familia nyingi watu tumezoea kwamba tunaaminiana. Hebu nawasihi wa mama, maana mama ni mlezi mkubwa sana. Baba mara nyingi wanakuwa wanatoka, lakini wanawake tusijisahau, kwa maana ya kwamba unapokuwa na watoto kwenye familia mchanganyiko, na hata watoto wako wa kuwazaa wale wa kike na wa kiume, usiwaamini 100% kwamba hawa ni wa kwangu tu, watakuwa kaka na dada. Jaribu kuangalia mienendo yao, mabadiliko. Mara nyingi mtoto anapoanza tabia tofauti anabadilika, lakini kwa sababu ya ubizi wa maisha tunapuuza. Lakini pia ninawaasa pia wasiache kufika ofisi za ustawi wa jamii. Nasikitika mtu anapokuja ofisini ameshapata, yani jambo lishakuwa kubwa ndio anafika. Yaani watu, ofisi ya ustawi wa jamii ni wananchi wa Tanga, wafike kuomba hata ushauri. Yaani kabla mambo hayajawa makubwa, njoo uzungumze. Nimemwona mwanangu simuelewi. Njoo useme, jamani mimi nimeona mwenza wangu amebadilika, njoo, kwa sababu unapokuja tukisemezana tutapunguza madhara yale ambayo yangetokea kule mbeleni. Saa nyingine ukikaa kimya, kumbe mwenzako anakupangia jambo kubwa, baadaye shangaa mtu amejiua, amejinyonga. Kumbe angekuja tukaongea. Lakini kingine, nisiwe mchoyo wa shukrani. Goodwill sisi Tanga ametufaa sana, na ni mdau wetu. Ni mdau wetu ambaye anatuhua, tunasema anatukimbilia. Tukipata kwenye shughuli zetu za hizi tunashirikiana naye sana, ana ushirikiano wa 100%. Yes, kwa hiyo ni mdau wetu mzuri sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kumpa moyo huo. Lakini na wadau wengine ambao wanafanya kazi pamoja na Goodwill, tunawaomba pia waendelee kusupport. Tuna vituo vingi. Ninaposema hivi kwamba navisemea vituo vingine kwamba havitupi ushirikiano, lakini kwa leo ninawazungumzia Goodwill kwa sababu niko nao hapa na wametupa support kubwa, tunawashukuru. Waendelee na moyo huo huo na wale wadau ambao wanaosupport waendelee. Lakini pia naomba pia na wananchi, kituo hiki sio cha Goodwill tu. Goodwill ameamua yeye ni kama nyota ambaye anamulika. Lakini wananchi wa Tanga wale ambao wamezunguka waone sababu, waone ule mimi kwamba hiki ni cha kwetu, kwa maana ya kwamba watoto hapa wanakula, wanavaa, wana mahitaji ya afya, wana mahitaji ya elimu, hata pia lakini wakija tu kucheza nao, hata watu wa michezo wanaweza wakaja hapa hata tukaweka kiwanja cha michezo, tukasupport chochote kile ambacho tunamtia moyo, kwa sababu mwenzetu ameona kwamba yeye Mungu amemjalia hii neema ya hii, kwa tumsaidie. Kwa hiyo inawaalika wakazi wa Tanga wafike kwenye vituo, tunao vituo vingi, lakini kwa hao hapa tu hapa tuonyesha tu mfano wa hii Goodwill, wakawatembelea, wakaona umuhimu wa kuja kuona watoto. Na kuna changamoto nyingi ambazo sisi wenyewe wananchi tunazitatua hata kabla hata kutafuta muda wa nje wa Kwa hiyo mimi Goodwill kwa kweli nawashukuru.
Goodwill, Goodwill na jamii na jamii na jamii.
Sisi ofisi ya ustawi wa jamii, nyinyi
Majembe.
ni majembe yetu, mnatukimbilia kwa kweli. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Okay, asante.
Msituchoke.